Kutoka viwanja vya KLMJ tuko na Madam Flora na tutaenda kuzungumza naye mengi kuhusiana na msiba huu ambao Watanzania wengi tumeumia na tunahuzunika na bado tunaendelea kuombeleza. Kwanza nikupe pole.
Asante, pole na kwako pia.
Nashukuru sana. Nataka tufahamu kwa ufupi na tuelewe mengi ambayo Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa aliyagusa kwenye maisha yako, pia aligusa kwa Watanzania wengi zaidi.
Nikisema kwa upande wangu, Mheshimiwa Lowassa alikuwa ni baba. Alikuwa ni baba, alikuwa ni mlezi wa huduma yangu, alikuwa ni mlezi wa familia. Kwa hiyo kuondoka kwake kwa kweli imekuwa ni kama pigo kubwa, na naamini sio kwangu tu, lakini ni kwa waimbaji wengi, kwa sababu Mheshimiwa Lowassa ni mtu ambaye alikuwa anampenda Mungu sana na alikuwa akifanya kazi sana na waimbaji wa nyimbo za Injili. Mara nyingi sana tulikuwa tukienda nyumbani tukifanya ibada pamoja kule Monduli tukiimba. Kwa hiyo kwa kweli tutamkumbuka na hata hii tumeshaanza kummisi. Yes.
Na hapo hapo umesema kwamba mara nyingi mlikuwa mnakuwa naye kwenye ibada, mnakuwa naye nyumbani. Ni mtu aina gani? Kwa sababu Watanzania huenda tukawa tunamuona kwenye picha ya nje, wengi hatukuweza kumfahamu kwa undani zaidi. Huenda ukashare na sisi. Lowassa alikuwa ni mtu aina gani?
Kwanza ni mtu ambaye anapenda amani. Cha kwanza ni mtu ambaye ni muwazi. Mnaweza kuwa na jambo lako, unapoenda kukaa mezani kuzungumza, atakupa black and white. Hili ni yes, hili ni no. Na baada hapo atakushauri badala ya hivi, Flora fanya 1 2 3. Hili tukifanya itakuwa 1 2 3. Lakini pia alikuwa ni mtu ambaye anapenda vitu ambavyo ni smart. Yaani hapendi vitu legevu legevu, anapenda vitu viende vimenyooka. Yes.
Tumepewa kumbukumbu ya Lowassa kwamba alikuwa ni mchapakazi sana na alikuwa akubali kabisa kushindwa. Huenda nikapata kauli nzuri kutoka kwako Madam Flora, kipindi ambacho unafanya ibada au mnafanya maombi na Mheshimiwa Lowassa, kitu gani ambacho alikuwa anakisisitiza sana kwenye maombi? Pia ni mtu ambaye alikuwa anazingatia nini kwenye kufanya maombi?
Kikubwa ni amani. Yaani kikubwa ni amani, amani, upendo, fanyeni kazi kama ninavyokuambia, ni mtu ambaye hapendi ulegevu ulegevu. Yeah. Ana support lakini pale pale anakushauri tena ili kwamba ili jambo liwe endelevu inabidi ufanye 1 2 3 uweze kufikia sehemu fulani. Ni mtu ambaye kwa kweli alikuwa ni baba, ni zaidi hata ya baba. Ukikaa naye hivi unajifunza mengi kutoka kwake. Lakini mtu ambaye alikuwa ana upendo sana sana. Mimi amenisaidia sana, alishakuwa mgeni rasmi kwenye matamasha yangu, lakini pia alishawahi kununua vyombo vya studio kwa ajili yangu, ameshawahi kufika nyumbani. Yaani kwamba alikuwa ni baba. Kwa hiyo ukifika kwake ni mtoto, muda wote unaweza kumpigia simu akapokea, utaongea naye, utakwenda nyumbani, utakwenda ofisini bila hata appointment.
Nataka nifahamu neno la mwisho ambalo ulishawahi kuongea na Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa kipindi chake cha uhai, ukasema nakumbuka siku fulani niliongea naye, ndio ilikuwa siku ya mwisho kabisa kuweza kuzungumza naye. Hebu tupatie ni siku gani?
Ni muda mrefu sana kwa sababu unajua mzee ameanza kuumwa ni muda sasa, lakini nakumbuka mara ya mwisho tulikuwa ofisini na tulikuwa tunazungumzia swala la nyimbo, kwa sababu kuna nyimbo kwa nataka nimpelekee. Kuna nyimbo moja niliimba leo, kila jambo na wakati wake, aliipenda sana. Kwa hiyo akasema Flora, niletee hiyo nyimbo, nikamwambia okay, nitaileta. Kwa hiyo ni mara ya mwisho ambao tulikaa mezani tukazungumza, tulizungumza mambo mengi, lakini hilo lilikuwa ni mojawapo.
Na ulifanikiwa kumpatia hiyo nyimbo?
Yes, kwa sababu nilituma.
Na ulimtumia? Okay, alisemaje sasa baada ya kumtumia hiyo nyimbo?
No, alikuwa anafurahia tu kwa sababu mara nyingi alikuwa anapenda kusafiri unajua na gari. Kwa hiyo alikuwa anapenda kusikiza kwenye gari. Akiwa kwenye gari anataka asikilize nyimbo tu mpaka anafika Arusha.
Okay, nataka tuiweke hii hapa. Wakina mama hususan Madam Flora ukiwa kama mama pia. Unahisi aligusa maisha ya wakina mama kwa kiasi gani? Na tunafahamu yeye ndo alifungua njia ya shule za kata, lakini tuiweke hili swala kwamba wakina mama aliwagusa kiasi gani?
Kwanza ukija upande wa kina mama naweza nikasema swala la maji, kwa kweli amefanya vizuri sana, kwa sababu unajua watu wengi ambao wanateseka ni kina mama. Wakina mama ndio utakuta wanaamka saa 9 usiku kwenda kutafuta maji. Kina mama utakuta ndio wanahangaika tupate wapi maji ili kwamba watoto waoge, chakula kipikwe, maisha yaendelee. Kwa hiyo yale maji ambayo yanatoka Ziwa Victoria kuja hivi, unajua amesaidia sana. Kwa hiyo kwa hilo tutamkumbuka sana, maana mimi niko huko huko. Yes.
Kama amewasaidia sana.
Ametusaidia sana sana, yani hatuwezi tukamsahau kwa sababu maji yanaendelea kusogea. Ukipiga simu unaambiwa tayari maji yametufikia hapa, lakini alianzisha nani? Alikuwa mzee. Yes.
Neno la kuambia Watanzania kwa kipindi hicho kigumu ambacho tunapitia kwa kuondokewa na mpendwa wetu Edward Ngoyai Lowassa.
Kubwa ni kuzidi kuombeana, kuiombea familia ili kwamba Mungu aweze kuleta faraja, kwa sababu najua ni rahisi kuona tu mtu ameondoka chukulia kawaida, kwa sababu kifo kiko kwa kila mtu, lakini familia, huelewi familia inaumia kwa kiasi gani. Kwa hiyo kama sisi ambao ni familia ya mbali huku tunaumia kiasi hiki, vipi wale wa damu kabisa? Kwa hiyo tuwaombee, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu kazi ya Mungu haina makosa.
Nashukuru sana.
Asante.
MJ tuko na tunafahamu ametufurahisha kwenye mambo mengi ya dini, la pia ni mwimbaji bora kutoka kwenye upande wa kumsifu Mungu, si mwingine ni Bahati Bukuku. Amefika hapa viwanja vya KRMJ kwa ajili ya kumsindikiza aliyekuwa mpendwa Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Kwanza nikupe pole na pia nijipe pole na mimi kwa sababu ni msiba wa taifa.
Asante sana.
Sawa, mimi nataka nifahamu machache kidogo kutoka kwako kwa jinsi unavyomfahamu Mheshimiwa Edward Lowassa kwenye utumishi wake wa uongozi toka anaanza mpaka leo hii hapa tunaenda kumsindikiza.
Mimi namfahamu kama mchapakazi, shujaa na mtu ambaye anajali watu na alikuwa ni kipenzi cha watu.
Alikuwa kipenzi cha watu. Tunafahamu ni ngumu sana mtu kutoka kwenye sehemu ambayo upo. Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa aliweza kujiuzuru kwenye nafasi ya uwaziri mkuu. Kwa wewe kama ni mwanadini na umeingia ndani ya dini muda mrefu, kitendo cha Mheshimiwa Edward Lowassa kuweza kujiuzuru kwako ulikuwa unakidefine kama kitendo gani?
Hilo siwezi kuliongelea kwa sababu mimi sio mwanasiasa. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo ni ya kisiasa na mimi siyaelewi. Kwa hiyo mimi naongea lile ambalo linahusu jamii na mimi nalionaje, lakini awe ya siasa siwezi kuyaongelea.
Tuzungumze ameigusaje jamii kwako, na kwa vile unavyofahamu maisha yake aliyatumia kiasi kikubwa sana kwenye kuitumikia serikali.
Alikuwa ana sikio la kutusikia. Tulikuwa tukiwa na shida fulani tunamfuata, tunamwambia matatizo yetu, anatusaidia. Kwa alikuwa ni mtu ambaye kupitia yeye kuna mahali ametutoa na ametupeleka pia. Kwa hiyo mimi na kukosa uwepo wake na kosa maneno mazuri ya kuongea, naona kuna mtu wa muhimu ambaye tumempoteza, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ana huruma. Ukimweleza shida yako anakusaidia, sio kwa watu tu ambao ni maarufu au watu wanaojulikana, watu wale ambao unaona kabisa kwamba wako chini. Ndio maana ulikuwa ukienda kwenye ofisi yako unakuta wengine, siku nyingine unakuta viwete, siku nyingine unakuta wagonjwa, wote wamepanga foleni pale wanasubiria kupewa chochote. Kwa alikuwa mtu ambaye alikuwa anapenda watu. Mtu yote anayependa watu ana roho ya kimungu, na kama mtu ana roho ya kimungu basi acha tumwage vizuri.
Hapo hapo umesema alishai kugusa pia kwenye mambo mengi ambayo muda mwingine umeniambia ulikuwa ukimcheki tu kama una shida huwa anaweza kuitatua kwa haraka zaidi. Ningependa kuifahamu kutoka kwako Bahati Bukuku, kwa sababu Watanzania wanakuangalia, ni siku gani ambayo unasema kuna siku nilikuwa na jambo moja mbili tatu nilimweleza mheshimiwa na aliweza kusolve kwa wakati kabisa?
Kuna wakati nilikuwa na concert akawa mgeni rasmi akanisapoti sana. Lakini sio hivyo tu, nilikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yananisumbua pia aliweza kunisaidia. Kwa siwezi kumaliza yote, lakini alikuwa mtu mwema na bado tunamkumbuka.
Mimi kuna kitu ambacho huwa napenda kukizungumza sana. Watu tunazungumza au tunafanya pindi tukiona mtu ameondoka kama hivi. Nadhani kwako Bahati Bukuku ushaona mara nyingi hivi watu wanavifanya. Tunajifunza nini kwenye msiba huu wa Lowassa, kwa sababu tunaamini amewagusa watu kwa namna moja au nyingine. Tumeona watu walifika nyumbani kwake pale, lakini historia watu wanasemekana kwamba hata hospitali wengine walikuwa hawawezi kufika. Tunajifunza nini Bahati Bukuku, na wewe unapenda kuwaambia nini Watanzania tukiwa tuko hai?
Sidhani kwamba pia kwenda hospitali watu wote walikuwa wanaruhusiwa kulingana na nafasi yake. Wangeruhusiwa watu waende kumuona, yani wangeruhusiwa kila mtu aende kumuona pale hospitali pale, kwanza wangetuchoka. Umenielewa? Mimi nahisi kwanza watu wangechoka zaidi, wangemchosha zaidi. Kwa mimi nadhani pia utaratibu ambao labda uliwekwa kwamba labda kupunguza ile jam ya watu kurundikana huko ilikuwa nzuri, kwa sababu haya mabodaboda wangeenda kujaa pale, Wasanii wangeenda kujaa pale, sijui wa nini wangeenda kujaa pale. Yaani kuna watu ambao wana ulemavu, maarubino, wa nini, wote wangejaa kule. Umenielewa? Waliodhulumiwa wakatetewa wangeenda kujaa pale. Yaani walioonewa wangeenda yani unajua eh? Kwa pale hospitali pale pangekuwa pana jam. Mimi nadhani utaratibu ambao waliweka ni mzuri. Watu walikuwa waendi kule lakini walikuwa wanaomba. Namuombea.
Tumepewa pia historia yake.
Naomba ile nyoka. Naomba ile nyoka.
Tumeambiwa pia alikuwa ni mtu ambaye alikuwa yuko tayari yeye asile wakaanza kula watu wengine. Hii pia kwenye maandiko ya dini tunaambiwa kwamba ni kitendo ambacho kigumu sana kwenye maisha ya binadamu wa kawaida. Na pia umeniambia hapo kulikuwa na mambo mengi ambayo uliyafanya kama concert, aliweza kusimama na wewe mpaka kulihakikisha kutimia. Tunataka tupate neno lako la kuambia Watanzania au kuambia watu ambao wanakutazama sasa hivi. Nini tujifunze kwenye maisha ya Lowassa? Tuendelee kufurahi na kile ambacho Lowassa ametuachia. Nini tubaki nacho?
Ni vizuri kuweka mahusiano mazuri na watu. Hiyo unaacha alama nzuri kwa watu. Ameacha alama nzuri, ndio maana tuko hapa.
Ameacha alama nzuri, tunatakiwa tuyaenzi yale mazuri.
Ndio maana tuko hapa. Mazuri tuyaenzi kabisa.
Mimi nashukuru sana dadangu BAHATI BUKUKU.
Amen.
Amen.